Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alladhi jaa bil kitabi kashamsi fi duhaha wa min ahli baitihi kal qamari idha talaha man tamassaka bihuma asha fi nahari idha talaha wa man arada anhuma dhalla fi dhulumati layli idha yaghshaha. Wa usalli wa usallim ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina habibi lillahi alalamina Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yakulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili wa wajadaka ailan fa aghna. Sadaqa Allahu alazim. Mu'minin, mashekhe walioko hapa mbele zangu na walimu zangu na wanafunzi wenzangu na wadogo zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku nzito sana katika tarikhi ya Kiislamu. Kwa bahati mbaya, watu wameisahau kwa makusudi ama wamefanywa waisahau siku ya kama leo, kwa sababu siku ya leo ina unwani nyingi. Ina unwani ya Uislamu, ina unwani ya ubinadamu, ina unwani ya mama bora, ina unwani ya mwanamke bora, ina unwani ya khalati ama shangazi bora. Katika muhadhara wetu leo tutajaribu kutembea kwa kadri tulivyoweza kutalii kumweleza Bibi Khadija alayha salam kwamba ni mwanamke ambao hakusilimu. Ile fikra kwamba ni mwanamke wa kwanza kusilimu kwa maana alikuwa ni Muislamu, hatutomweleza kwa uslubu huo. Tutamweleza ni mtu aliyezaliwa kwenye Uislamu, aliyezaliwa kwenye nyumba ya Al-Kaaba, nyumba bora aliyeirithi kwa babu yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Bibi Khadija alayhi salam, kizazi aitwa Khadija binti Khuwailid binti Asad binti Abdul Uzza, na bwana mtume yaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf. Abdul Manaf na Abdul Uzza ni ndugu, ndio waliotoa hii ni shajara ikateremka mpaka chini. Sasa ukiangalia kizazi cha Bibi Khadija na kizazi cha bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kwamba Bibi Khadija alikuwa ni shangazi yake bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Abdul Uzza na Abdul Muttalib ndio walikuwa na funguo za Al-Kaaba. Kwa hivyo Bibi Khadija na Uislamu si jambo geni, ni jambo ambalo amelirithi nyumbani kwao. Hata walipokuwa yule alikuwa ataka kuvunda Al-Kaaba, mfalme kutoka Yemen, aliyekuwa amesimama mbele na Abdul Muttalib na Abdul Uzza na Sayyiduna Hamza, wao ndio walikwenda kumkabili yule mfalme Abraha ambao walikuwa wataka kuivunja ile Al-Kaaba. Nimependa kueleza hii ili watu waelewe, kabla bwana mtume kumuoa Bibi Khadija, Bibi Khadija alikuwa ni nani kwa bwana mtume? Kwa hivyo ni ile risala iliyoteremka katika nyumba zao. Hata Imamu Zain al-Iraqi katika Madihatu Rasuli yake kumsifu bwana mtume na kumsafisha alisema, wa adnanun bila raibin inda dhawil ulumin nasabia.
Kwamba hawa ni ile alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi, na hapa waadinanun bila raibin inda dhawil ulumi nasabia. Kwa hivyo ni kizazi ambacho kikuwa kwenye mgongo aslabi tahira, kimeteremka tangu kuumbwa kwao mpaka kufikia kwa Bibi Khadija alayha salam. Kwa hivyo si masala ya kubahatisha, si masala ya kuleta habari ambazo hazina nusus, ni habari ambazo zina nusus, na ndio tuko leo hapa kumweleza nana kama huyu ambao tarikh imemsahau kwa kusudi ama kwa kutojua ama kwa kutumia mbinu za kina Banu Umayya kumfanya huyu Bibi Khadija asiweze kutambulika. Lakini alhamdulillah, leo ulimwengu mzima ambao wa Ahli albayt na sisi tukiwa katika wilaya ya Imam Ali, alhamdulillah tumeweza kutoka tulipotoka tukaja hapa tukakusanyika kuweza kumsifu, kumweleza nana kama huyu ambao ni nana pekee ambao Mwenyezi Mungu alimletea salamu akiwa katika nyumba ya Bwana Mtume kupitia kwa Jibril, akamwambia Mwenyezi Mungu yakuletea wewe salamu. Bibi Khadija ni kwamba alikuwa ni mfanyi biashara, lakini kabla hajakuwa mfanyi biashara alikuwa na lakab ambao zilikuwa zikimweleza akhlaki zake, akiitwa Tahira. Tahira ni mtu alikuwa ametahirika, wakimuita Amiratul Quraish, yani kwamba huyu ni amira, yani kiongozi wa Makureishi, na kunia nyingi ambazo aliitwa nazo kama Kubra, yani mtu mkubwa. Katika biashara zake, kitu ambacho ni kitu cha kupendeza sana na nana huyu, alikuwa ni mfanyabiashara aliyetoa system mbili katika biashara yake. Leo ulimwengu wazitumia biashara kama hizi. Alitumia neno mudharaba, akatumia biashara yaitwa musharaka. Biashara hii leo kuna benki zimeanza juzi, zimekuja kusema tuna business yaitwa mudharaba, tuna business yaitwa musharaka. Ibn Kathir asema kwamba mtu wa kwanza kuanza biashara hizi katika ulimwengu tulionao ilikuwa ni huyu nana anaitwa Amiratul Quraish, Bibi Khadija. Nini musharaka? Nini mudharaba? Mudharaba lazima kupatikane mudharib na kupatikane rabbul mal. Ni biashara ambayo mimi nina pesa, nitamtagua mwenzangu kama Akbar na mwingine, nimwambie Abdul Malik, nimwambie mimi nitatoa pesa milioni 1, tutakuwa katika biashara hii mimi na wewe ni 50-50, nusu kwa nusu, na tutagawanya faida nusu kwa nusu, na tutagawanya hasara nusu kwa nusu. Na katika hii mudharaba kutakuwa na percent ambayo leo wazungu waita retainer, kitu ambacho kitakufanya wewe kabla hujapata faida upate nini? Upate kitu. Waweza kutagua bank mathalan, ukaenda ukazungumza na bank ukasema mimi nitawaletea hii ni pesa tufanye biashara fulani, na nyinyi mtaicontrol biashara hii, lakini isiwe na riba katika hii biashara tunaoifanya. Na moja katika masharti, Bibi Khadija alikuwa spiritually, alikuwa hali riba, hafanyi biashara ya riba, wala hakusujudiwa masanamu. Alikuwa ni hanifan muslima, alikuwa ala dini Ibrahimia, babu yake kwa mbali. Kwa hivyo hatutaki kuikosoa sana tarikhi, lakini sisi atbau Ali tulioko katika wilaya ya Imam Ali tunasema Bibi Khadija hakusilimu, alikuzaliwa ni Muislamu, akaendeleza. Alolifanya ni kumkubali mtumi kama mtumi na kumsupport. Mission ilianza kitambo, Adam, Ibrahim, Ali, Yakubu wote.
Yeye kitu alichokifanya kikubwa, alimkubali Bwana Mtume wakati watu wampinga Bwana Mtume, akamsapoti Bwana Mtume wakati watu wampokonya mali yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Bibi Khadija akafanya na biashara nyingine yaitwa musharaka, na natumai tungekuwa tuna matajiri leo hapa tungefurahi sana wangeweza kumfuata Bibi Khadija alayhi salam, tungekuwa hatuna hawa maskini tulionao leo. Musharaka kama neno linavyoashiria ni shirka baina ya wewe na utakaye kufanya naye biashara. Unamuita yule mtu, biashara yataka pesa ngapi? Yataka milioni 1. Sawa sawa. Amwambia tutafanya biashara mimi na wewe, utaisimamia hii biashara kila mwaka ama kila mwezi, tategemea ile ukubwa wa biashara. Mimi nitakupa wewe ambao nimekusaidia katika hii biashara 10%. Nitakupa 10%. Yangu mimi itakuwa ni ngapi? 90%. Mwezi wa pili nitakupa 10%. Yangu mimi itakuwa 80%. Yaitwa diminishing business. Yaani mimi na diminish, mimi naitoa share yangu pole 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 mpaka ukifikisha 100% na mimi nikiwa na 100% tutakuwa equal partners. Lakini muangalie sharti ya pili, Bibi Khadija alayhi salam asema tukishafika katika 50-50%, kwa sababu wewe ushanunua ile share, wewe una haki ya kunitoa mimi katika mwaka unaokuja. Tukianza kutoa sasa 10%, mimi nitakuwa natoka pole pole, biashara itakuwa ni yako peke yako, lakini mimi sina haki ya kukutoa wewe. Sasa haya yote alikuwa akiyafanya, hataki riba, afanya biashara na wanaume, afanya biashara na wanawake. Kwenye hijabu yake alikuwa akifanya what we call today economical empowerment, ambapo leo matajiri zetu wengi hawana kitu economical empowerment. Wao wataka kutoa wao tu zaka, wao wataka tu wao watupe sisi tende peke yao, lakini sisi bado tubaki adinu ala. Kuna ile ibara inasema annasu ala dini mulukihi, bado tubaki kwenye milango yao. Mwangalie Bibi Khadija miaka mingapi, wakati civilization haijatokea katika Waarabu, bado nyumba aila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari zilikuwa zina civilization, zina ubinadamu, zina adabu, zina muamalati ya kuamiliana na watu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bibi Khadija baada ya kufa babake Abdul Uzza, ikawa yeye ndio mkubwa na ni lazima arithi mali ya babake. Alipopewa urathi wa kurithi mali ya babake, akawa sasa ndio head of the business katika the mji wa Kikureishi wa Maka. Kwa hivyo competition yake ikawa iko very high, ikawa ni lazima misafara yake aweze kuiextend ile biashara, na ni lazima aangalie watu wazuri ambao ataweza kufanya kazi na wao katika kuextend ile business. Mbali na uhusiano wake na watu katika biashara, Bibi Khadija ni kama ile aya inayosema, kama nitaisema makosa mashekhe wako, wa idha bushira ahadukum bil untha dhalla wajhu musadda. Bibi Khadija yuko katika wakati mtoto wa kiume akizaliwa yuwazikwa ama yuwatindwa. Ataka pesa Bibi Khadija kupambana na mambo kama haya. Wale akiwapa biashara ni wajane. Akatoa ofa kwa watu wanawake kwamba ukizaa mtoto wa kike niletee mimi hata saa 8 ya usiku, jifiti Wanawake wa Kiarabu wa Maka wakawa hufita mimba zao kwa kutumia nguo zisionekane mpaka wakati wa kuzaa. Wakizaa mwanamume wakimregeshea mume wake, wakizaa mke wakimgongea Khadija saa 6 ya usiku, saa 8 ya usiku. Haya, huyu nimekuletea. Mtu wa kwanza katika bara la Arab kuanza Bait al-Aitam ni Bibi Khadija alayhi salam.
Muhammad wa ali Muhammad sallallahu.